Mama mdogo, si tuko sawa. Mjomba, karibisha wageni mjomba.
Dada, karibuni.
Huyu ni mgeni wetu, ni wifi yangu na nimemleta mkae naye. Nimemleta ili aje aishi hapa, msaidiane naye kazi, maana hizi kazi naziona zimekuwa nyingi. Msaidiane naye kazi, alafu mjuane naye.
Mama mdogo, una hakika huyu ni wifi yako venye umetuambia?
Nina uhakika. Kwani mnamjua?
Nikuuliza tu.
Kwa hapo dadangu, hapo hakuna shida kwa sababu kwanza itakuwa vyema akiwa atakuwa amekuwa hapa nyumbani. Hata tukitoka kwenda kutafuta tunajua nyumbani kumebaki mtu. Kwa hivyo hapo sioni vibaya, ama vipi jomba?
Ni vizuri sana, ni vizuri sana kumpokea. Na mimi naona niwaache kidogo.
Haya, haya, uende salama.
Na kujuana na yeye.
Sawa mdogo.
Tuko pamoja, tuko pamoja huyu mgeni, tuko pamoja, tutasaidiana sana.
Sawa sawa.
We, mbona nakufananisha?
Nifananisha?
Eh.
Nifananisha na nani?
Wewe nakufananisha na Jimmy?
Jini?
Eh?
Mjomba, hayo maneno gani tena unauliza mgeni maswali ambayo hata hayana muhimu? Ha? Unauliza maswali mengine mgeni namna hiyo? Mgeni amekuja kwa usaidizi wetu. Mgeni karibu. Mimi kwa majina naitwa Matano Mboga. Huyu ni mjomba wangu na kuna mjomba mwingine ambaye anaitwa Boniface.
Boniface. We, Boniface yuko wapi?
Boniface? Kwani yuko wapi?
Nitahakikisha nimewapoteza nyote kama mwenzenu Boniface, mmoja baada ya mmoja. Ndio mwanzo game imeanza.
Alisafiri kidogo, lakini wakati wowote anaweza kuja.
Anaweza kuja.
Kwa hivyo sisi huwa tunaishi hapa kwa nyumba, mimi mjomba yao na wajomba zangu wawili. Sijui wewe waitwaje?
Mimi naitwa Catherine.
Naitwa Catherine. Dada. Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Salama, salama, Nzuri.
Salama salama.
Dada, mimi hata nilikuwa nakuja nyumbani kwa sababu ambazo nilikuwa nimekuja nazo ni kulingana na venye ambavyo juzi ulivyokuja kule nyumbani ukamleta yule mgeni ambaye ukatufahamisha mimi nikiwa na mjomba Daniel.
Mimi
kwamba huyu ni wifi yangu. Hebu naomba tu nifafanulie dadangu, yule mgeni uliyekuja naye ni mgeni ambaye ulisema wifi yako, wifi yako kivipi?
Kakaangu, mimi nikaja kwako?
Ndio.
Kweli mimi nikaja kwako ukaniona?
Ndio, sikuwa peke yangu pia.
Mimi sikuja kwako kabisa. Hiyo juzi unayoiongelea.
Ndio.
Mimi mwanzo hiyo juzi nilikuwa chamani.
Eh?
Nilikuwa chamani mimi na Eunice.
Pale wakati ikiwa jua liko hapa.
Nilikuwa chamani, hata unanishangaza. Mimi mara yangu ya mwisho kukuona wewe kakaangu ni ile siku nilikutana na wewe kule, nikakusalimia na hukusalimia.
Ukanishangaza hata kulikuwa na shida gani? Ulikuwa umetokewa naye wapi mpaka hata huku nisalimia, huku itikia salamu zangu?
Hebu nikuulize dada, waota ama wasema?
Ukweli mtupu ndio huu. Mwanzo mimi sina wifi.
Juzi wewe ulikuja na wifi yako na ukatueleza, mimi nikiwa niko na Daniel, kwamba huyu ni wifi yangu, kwa hivyo amekuja hapa amsaidie kazi za nyumbani.
Unanishangaza ukiniambia ati hapana. Labda ilikuwa si mimi. Umenifana. Kwanza mimi sina wifi. Jambo la kwanza mimi sina wifi. Nilikuwa chamani hiyo juzi unayoongelelea, mimi nilikuwa chamani na Eunice yuko yule mjomba wako.
Oh! Basi itabidi niende nyumbani nikamuulize vizuri yule mjomba, maana juzi alitoa sauti nyingine tofauti. Hata pia mimi nikamkanya, nikamwambia wewe usiseme hivyo, maana nilimwambia mbona wewe nakufananisha.
Na Eunice.
Yes.
Vipi bwana?
Mimi niko poa tu, sijui wewe.
Mimi nashukuru. Niambie za masiku huko nyumbani uendeleaje wewe na shemeji?
Niko salama kabisa, sijui wewe na mjomba huko.
Sisi tuko sawa. Tunashukuru bwana.
Vipi? Vitimbu vyenu vimetulia ama bado?
Da Eunice bwana, kile ulichokiona kule, ni mambo ya kawaida. Sio unajua sisi ni watoto wa kiume. So wakati mwingine ni lazima tujichangamshe changamshe kidogo. Yule mjomba unajua huwa anapiga piga vitu wakati mwingine sasa pale alinilewesha kidogo na mimi nikasema acha nami niingie katika
Wewe mshaanza kujifunza na nyinyi.
ni mambo madogo tu, unajua watoto wa kiume lazima kuna mambo bado ufanye bwana. Anyway, Da Eunice, hivi nakuuliza, si mama mdogo unamjua kabisa na familia yake?
Saa namjua kabisa, hata mimi mwenyewe nishawaienda ishi kama miezi ya kuhesabu kwao.
Unajua kabisa na ukoo wake wote? Haya. Mama mdogo ana wifi?
Wifi? Si kweli.
Unataka kumaanisha mama mdogo ana wifi?
Si kweli juu venye najua na venye niliishi pale, sikuwaisikia kama kuna brother yake mwenye ashawaioa.
Basi mama mdogo juzi alikuja nyumbani. Alikuja nyumbani na mwanamke. Na huyo mwanamke akatutambulisha kwamba huyo mwanamke ni wifi yake.
Aiwe.
Na huyo mwanamke basi alimleta nyumbani ili ati tuishi naye, ati atusaidie kazi za nyumbani nyumbani.
Akawaletea nyumbani. Ni wifi gani huyo?
Hivyo unataka kumaanisha kwamba mdogo ana wifi?
Sijawahi sikia.
Basi nani yule alimleta nyumbani? Tena juzi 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 alikuja juzi.
Juzi juma ngapi hiyo? Lakini nakumbuka juzi nilikuwa naye.
Si juzi kushinda ni jana peke yake, ni juzi tu.
Hiyo juzi nilikuwa naye na nilishinda naye kwa chama.
Siku nzima.
Kuanzia kitu kama saa 5 mpaka tulitoka karibia 12.
Basi alikuja pale nyumbani saa 6.
Hiyo saa 6 na nilikuwa naye kwa chama jamani.
Hivyo ilikuwa si mama mdogo, ilikuwa ni robot lile.
We? Ipo hata mimi siwaelewi. Maana huyo dada nilishinda naye kutoka saa 5 tulitoka pale kwa chama karibia 12. Hiyo saa 6, saa 6 hiyo.
Okay sawa. Tuone vile itakuwa, maana sasa ushanichanganya, sasa ushanitatiza kabisa.
Mimi ndo wazidi kunikoroga kabisa. Maana sijawahi sikia mimi kabisa.
Mjomba. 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 Waelekea nyumbani? Mjomba, kuna mambo sielewi. Sijuzi mama mdogo alikuja nyumbani na yule mwanamke alimleta akasema eti
Si ndio, si ndio, si ndio, si ndio.
Basi mimi natoka kwa Da Eunice. Nifika kwa Da Eunice. Unajua Da Eunice alikuwa anaishi na mama mdogo kitambo. Na yule Da Eunice anajua ukoo wa mama mdogo wote, anawajua wote
Kabisa.
Da Eunice ananiambia mama mdogo hana wifi. Sasa nashangaa yule aliyemleta ni nani?
Wasema venye mimi nimesema. Mimi nami sahihi. Sahihi, sahihi, sahihi ninavyonena hivi. Ukweli ni kwamba natoka kwa mamako mdogo.
Mama mdogo naye amekwambia nini? Maana alichofanya
Mamako mdogo ameniambia kwamba yeye hajawahi kufika nyumbani na mgeni aina yoyote.
We.
Nikamuuliza, nikamwambia, si wewe umetuletea mgeni juzi, Ambayo ukatuambia vizuri tu nikiwa mimi na mjomba Danieli.
Unataka kumaanisha mama mdogo hakuja nyumbani?
Hakuja nyumbani.
Sana nani yule?
Vyenye alivyoniambia, lakini amesema hakuja nyumbani. Siku aliyonipeza ni siku ambayo nilikuwa ninatoka kule kwa mizimu.
Mjomba. Mjomba, mambo ni hayo. Mjomba, unakumbuka kule kwa mzimu tuko na watu mbona wanachukua sura zetu, mbona wanatoweka?
Wajua juzi.
Mjomba, lile ni lile jini. Na nahisi watakuwa wamekuja wawili. Nahisi itakuwa ni hao hao wanachukua sura, wamechukua sura za mama mdogo watukengeushe sisi.
Jameni, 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 tufanye nini?
Mjomba, si tumeisha. Dude liko nyumbani tumeishi nalo jana yote, hata sijui limepanga nini sasa.
Twende nyumbani.
We,
Tukapange vizuri na tukienda kumuona yuko hapo, kwa kuwa wewe umepata habari na mimi nami nimepata habari, basi hapo tunaweza kupata suluhu. Kwani hatuwezi kumtimua yule?
We, lile jini. We mjomba una mchezo nini we? Mjomba una mzaa we.
Lakini sina ufahamu kwamba ni hilo kweli,
Lile ni lile jini.
ni hilo
Kwani wewe hujui si ni lile jini? Kwani wewe hukuliona kabisa ni lile jini? Kama mdogo ashakwambia hakuja pale nyumbani, wewe unatarajia wewe ni nini?
kweli. Amejieleza uwazi ya kwamba yeye hakufika, hakufika.